Bunge power. Bunge power. Bunge power. Asante sana waheshimiwa. Naenda direct to the point. Hata sitasema jina juu jina mnanijua. Mkiona tu yellow mmejua mimi ni kijana Rais William Samoei Ruto. Mimi naenda direct kwa Tuju.
One time.
Tuju asimami, so one time si unyamaze bwana.
Tunaongea saa hii hapa.
Mimi nataka kusema hivi kwa Raphael Tuju. Raphael Tuju, sisi tumeshaona wakora Kenya. Tumeona watu wenye hawajielewi kama wewe Kenya. Kuna mwingine alitolewa kanisani siku moja pale walipangiwa na Gachagua akatolewa kanisani akaenda juzi amesema Wajuja. Amekuja juzi mwenyewe akaenda mbele ya watu akasema ilikuwa ujanja after kimeumana. So Tuju, maneno yako my friend. Sisi kama wanabunge usifikirie sisi pia hatukuoni. Na sisi ujinga yenye mnafanya saa hii tumeshaona. Na hata kama William Ruto ni mbaya my friend. Sasa msikuje venye mnakuja hivyo, mnatengenezea Ruto sifa tena. Tuju, lipa loan ya wenyewe.
Kabisa.
Hakuna mtu anakusumbua Tuju. Hii vitu yenye unafanya kwenda hospitali. Gachagua pia wakati kilimramba alienda hospitali aonewe sympathy, lakini tulijua ni ukora tu. Tuju, sisi Wakenya si wajinga, tunaona TV, tunafuatilia maneno yako. Hakuna penye mlikosana na Ruto. Hakuna kitu yenye uko nayo ati Ruto anakung'ang'ania. Kama ni shamba yenye wanasema Tuju uko na shamba. Ruto ako na shamba kiasi gani Tuju? Shamba tu yenye Ruto ako nayo Tuju, wewe uko na. Wewe ulichukua loan ndio ukachukua shamba, si ni kweli? So wenye loan wamekujia vitu yao Tuju. Wewe uliandikishana ukasema nisipolipa kuna vitu yenye niko nazo mchukue. Na hiyo shamba na nyumba zenye uko nazo ni baadhi ya vitu yenye uliweka serikali, kama nitashindwa isichukuliwe. Tuju, wakati wanakujia unalia, Wakenya tukusaidie. Ulikuwa na Uhuru Kenyatta alikufunika, hata hii deni haukuchukua wakati wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikufunika kama rafiki yake. Uhuru Kenyatta pao imeisha. Ndio ule sasa ni mzee. Hana venye atakutetea. Lipa loan ya wenyewe, wacha Wakenya pia wajue tu ulikuwa na loan my friend. Si ulipe tu loan. Nini unajifanya fanya kama mtoto? Kuaibisha tu watu, unaambia watu ati ni serikali inaniangamiza. Inakuangamiza nini Tuju? Lipa loan ya wenyewe, wachana na watu. Wakati ulichukua ile loan ukakula raha. Tuju ulikulana tu vizuri peke yako. Sasa unaanza Tuju anajua kucheza kiuno bwana. Sasa wakati umecheza hii kiuno safi, imekuramba, umekula vitu ya wenyewe umemaliza. Umeshindwa kulipa loan. Serikali inakukujia inataka upeane pesa yenye ulikula Tuju. Unaanza kulia ati serikali inakuangamiza. My friend Tuju, wachana na serikali yetu ya William Samoei Ruto. Kama umeshindwa wewe, endelea kukaa venye huko. Serikali ni safi, rudisha mali ya wenyewe, sisi hatuna nawe shida. Ukora yenye uko nayo Tuju tunakuona. Na uachane, unajua na tena si Tuju by the way. Hata nimeona kuna watu wenye kunyuma Tuju. Wanatafuta ile uhasama ya Wajaluo. Unaona Wajaluo? Sasa watu kuna mtu amekaa ameona Mjaluo ameshahama kwa William Samoei Ruto. So anatafuta mbinu yote yenye Mjaluo ataona Ruto anamtesa, wafanye nini watoroke kwa Ruto. Lakini naye watu ni wakora. Unaona tafuta Tuju tu kuguza kidogo wameanza. Wajaluo si mnaona mtu yenu anachezwa, mnaona mtu yenu anaangamizwa. Sisi tushaona hiyo vituko zenu. Tuju wewe enda. Achana na vitu yenye unafanya vya ujinga kama mtoto. Wewe ni mtu mkubwa unaenda kupiga tu mdomo kama mtoto. Wachana na William Samoei Ruto.
Haya, tuongee wengine tujaongea.
Asante sana Mr. Speaker. Movement ni two term na Ruto ni 10 bila break, akonde anone, bora sauti inatoka. Sisi tunaweka hapo kura.
Yes.
Mr. Speaker, ni direct kwa mada. Raphael Tuju. Hey, Tuju jameni. Kama mawazo yako imekufikisha kujikidnap kwa bedroom yako My friend, uko chini.
Mwenyewe.
Mr. Speaker, opposition wameshindwa kitu ya kufanya. Walikuja na mbunge wa Juja akajikidnap, akapambarika pambarika pale kwa ngano, mwisho akakuja akatuambia ilikuwa pattern. Sasa Tuju amekuja na pattern nyingine. Hauwezi niambia unaishi Karen, umekidnapiwa na gari yako inapatikana Karen. Hiyo ni kukidnapiwa gani? Inafaa unaishi Karen, gari inapatikana huko Mlolongo, Kileleshwa huko.
Hata kwa forest.
Tuju mwenyewe amejikidnap na bibi yake amemfungia kwa bedroom. Amezima simu.
Ako na ufunguo.
Kenya bwana, watu si wajinga. Raphael Tuju, wewe ulichukua loan vizuri ukasign, ai Raphael Tuju, nachukua loan na hii bank nitalipa.
Ruto hakukuwa kama wanaitangaje huyu mtu wa pili wa Ruto hakukuwa guarantor, Kindiki hakukuwa guarantor.
Garanta.
Ni wewe tu mwenyewe ulisign ukachukua pesa. Rudisha tu pesa ya wenyewe. Ruto hana bank, wewe ulisign na bank loan. Unapata Kalonzo ati siku hizi nimeona tena Kalonzo ni lawyer. Kalonzo alikimbia mbio hata angeteguka mguu, ati Raphael Tuju ako kidnapped.
Wewe kama natembea.
Mr. Speaker, lakini kama Ruto hao ndo kusema ukweli, hao ndo watu Ruto anaenda kucompete nao.
Ati wache sasa Ruto kupishana nao.
Hey, naona Ruto akishinda 90 plus 1.
Achane kampeni, aendelee tu kuchapa kazi.
Ruto hana mpinzani. Ruto, mimi ningeomba Mr.
Achape tu kazi.
Speaker, Raphael Tuju baada ya kujikidnap kwa bedroom ametoka ati polisi sijui wamevunja mbavu, sijui amelala kwa kitanda. Amuka tu enda lipa loan.
Hiyo tu.
Utalala, lakini watu wa loan nao wako tu hapo. Ukiinuka tu hivyo nakwambia leta.
Ah, leta.
Is either usurrender ama ulipe loan. Jua ukikuja kutuambia kuna hii watu wanajiita sijui, nimeona hii bachelor yetu ya Kitale hii. Hii mtu mwenye hana bibi ameacha watoto ya ndugu yake wanalia hii. Mpaka juzi rais alisema ng'ombe yake ilikufa kupe. Ati yeye ule mtu. Lakini bachelor ni ngumu kuishi bachelor. Mnafaulu nyinyi watu mna mabibi mnatoanga hapo usingizi. Eugene Wamalwa anakuja kutuambia sijui title deed, sijui Oburu alichukua, mara Gladys Wanga alifanya sijui nini, sijui nini nini. Bwana Eugene Wamalwa, wewe tu hapa Kitale Trans Nzoia, shamba ya ndugu yako umehaisha. Watu wanapanda huko miwa, wanakata miwa, wanapeleka Busibu hapo. So Mr. Speaker,
Yes.
Mr. Speaker,
Acha maliza. Dakika ni 3.
naomba tu dakika moja members, nitaenda. Naomba.
Tuko watu wengi tunataka kutoa maoni. Maoni ni ya watu wamoja.
Namalizia. Nimeomba tu Mr. Speaker, only 5 seconds.
Maliza.
Sijakata.
Maliza.
Mr. Speaker, mimi maoni yangu ni kwamba nikimalizia, Raphael Tuju toka hospitali, enda lipa loan ya wenyewe.
Ingia. Yes.
Sisi tumechoka na kusikia sijui umejiteka nyara.
Yeah.
Na sasa tutakuteka nyara cha ukweli.
Hiyo.
Wacha hii ya kupatikana kwa bedroom. Sasa utaenda. Asante sana.
Wacha mzee aongee, wacha.
Lakini nataka nikuambie hivi, kwa hizi by elections zenye zimefanyika zote, jina wala picha ya William Ruto haijakuwa pale.
No, even 2022.
Sikiza kidogo. Ile by election ilifanyika Malava, it was a Kabras versus a Kabras, and it was Kabras people going to ballot to vote. Ndakwa alichaguliwa sio sababu ni associate ya William Ruto. Ndakwa alichaguliwa sababu ya track record yake pale kwa ground, akiwa MCA amefanya kazi, ameperform, ameonyesha Wakabras anaweza fanya kazi. Ndio sababu alichaguliwa licha ya kuwa kwa ndani ya UDA. Mimi natoka Kakamega. 2022 nilipigia Boni Khalwale kura kama seneta wangu. Sikumpigia sababu alikuwa UDA, sababu by that time we had separate ballots. When it came to the presidential ballot, I did not vote William Ruto, but I voted Boni Khalwale as a senator under UDA. So it doesn't mean that when one votes somebody in a particular party, then he will vote up to the presidential level in the same party. Haimaanishi hivyo. Mtu anapigiwa kura kiyeye. Mimi nakuashua mahali unatuambia William Ruto ameshinda by elections. Iwapo ingekuwa ni yeye, jina yake na picha yake ndio iko kwa ile ballot, ndio ungeona vituko Kenya hii. Hiyo vitu mnajipiga nayo kifua hiyo, hiyo ni vitu hata haina msingi. Similarly, tunasahau ballot zinakuanga separate.
Huku muonekane
Unatuongelesha ni kama hiyo ballot inakuanga moja.
huku.
Nikisema na I'm voting Ndakwa, ni kama hiyo mark moja itapitisha mpaka William Ruto. Haifanyiki hivyo ndugu yangu.
Wale watu wengine MCA, MP, senator anaweza kuwa mzuri na ajipate kwa hiyo chama na apigiwe kura, but pale juu hapo sasa ndio mahali tofauti itakujia. Asante.
Mimi naitwa Mutahi Ngunyi aka Tyranny of Numbers, na mimi siwezi kosa kuwakumbusha kwamba namba huongea na huwezi uliza numbers swali. Hizi numbers ndio zilimfanya Ruto kuwa rais, licha kwamba Raila Odinga alikuwa maarufu kwa kiwanja na mbwembwe, hangeweza kuwa rais kwa sababu hakuwa na numbers. Alikuwa na mbwembwe nyingi kuliko numbers za kura. Na mimi nataka kutoa maoni yangu, nijaribu kuelimisha wale wa vijana wadogo wamekuwa hapa mbele yangu. Najua wamekuja jana siasa za Kenya. Nataka niwaelimishe ya kwamba William Ruto, rais wa Kenya, yeye ni rais leo hii kwa kura nyingi za mlima. Hiyo haina maswali. Mlima ndio ilipea William Ruto kura nyingi, zile zimemfanya kuwa rais. Hapo hakuna tashwishwi. Na wacha niseme hivi, kama William Ruto ni two term vile ambavyo mnatuambia bila mlima, sijui ni nini inamfanya awe na wasiwasi ya kutembea tembea Nyanza na Western kwenye hakukuwa akitembea wakati tulimpea kura akawa rais, kwa sababu anajua vizuri ya kwamba wale watu wa Nyanza na Western ni watu wa mbwembwe, si wapiga kura. Juzi kabisa mwaka jana Ruto alikuwa kule Murang'a County na akauliza watu wa Murang'a, nyinyi si ndio mlinipea kura nikawa rais? Nitawaachaje nyinyi niende kutembea na wapumbavu? Hata Ruto anajua vizuri ya kwamba kuna wapumbavu Kenya hii.
Kama mwenye anakuweka hapo.
Hao ambao wanasema two term na wanashambulia mlima, ndio hao Ruto alikuwa anamaanisha wapumbavu. Kwa sababu gani? Wao ni watu wa mbwembwe. Mbwembwe, mnajua maana ya mbwembwe? Ni kushangilia, kushangilia, lakini ikifika siku ya kupiga kura amepanda gari ameenda reserve. Na si ati kura yake iko reserve. Tunaelewana? So maoni yangu ni haya. William Ruto hata sasa tunaongea, hata akitembea Western, Nyanza, Coast, Northeastern na kule kwingine, Ruto lazima atembee Central. Kwa nini? Anajua mahali kura zimenyamaza. Mahali kura zimenyamaza, William Ruto anajua. Na wacha niwaambie kwa nini nasema haya. Kuna mtu anaitwa Soprano Man ama Power Man, ako na majina mengi. Soprano Man, Power Man, Kindiki Kithure. Hawa watu, huyo mtu Ruto hajadhubutu kumuondoa kwa kiti cha deputy. Kwa nini? Kwa sababu anajua kupitia kwa huyo jamaa ndio atatembea akiingia Central, mahali ambapo anajua kuna kura nyingi. Kura Ruto alipata kutoka kwa mlima hazikuwa chini ya milioni 3. Na hii milioni 3, ingawa mnasema ya kwamba bado Ruto ako naye, imemtoka. Imemtoka kwa nini? Kwa sababu wakati Ruto aliita aspirants wote Kenya mzima wa UDA, wale walitaka kugombea na chama cha UDA, wakuje wa apply na walete makaratasi yao kule State House. Hiyo mlima unasikia ambayo wenzetu wanatuambia bado iko kwa Ruto, walikuja watu 106. 106. Watu 106 ambao hawajachaguliwa. Ni watu ambao wanataka kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Hata yule mtu anaitwa Cecily Mbarire, gavana wa Embu.
Cecily Mbarire, gavana wa Embu ambaye ni chairperson wa chama cha UDA, hakuwasilisha makaratasi yake. Kwa sababu gani? Hii ni dalili ya mapema kuonyesha kwamba watu wa mlimani hawana imani, hawana mpango wa kusimama na chama cha UDA. Sawa? Hivyo ndivyo utafiti wangu unaniambia. Jambo la pili, umekata time. Jambo la pili, nimesikia mwenzangu, wazee, simunipe muda kidogo niweze kumalizia. Jambo la pili, nimesikia wenzangu wakisema ya kwamba Tuju, Tuju, Tuju. Justo, uniheshimu na mimi nikuheshimu. Wamesema Tuju, Tuju, Tuju. Nataka kusema kitu kimoja na iwe funzo.
Ni two term movement. Huyu ni kijana ya Musalia kwa majina ambayo inajulikana hapa. Unajua, nimerudi kuona wafuasi ya Rigathi Gachagua ni kama Rigathi Gachagua mwenyewe. Kitu ya kwanza, acha tuseme Kashada. Kitu ya kwanza nimejaribu kuangalia karibu hata mwenye ametoka hapa, kitu ya kwanza hana point. Unaposema Ruto hajafanya kazi, nashangaa sijui wewe unaishi Kenya gani. Kuja hapa nikuulize swali kama wewe nini?
Mimi ndio huyu, Uganda.
Haya, nakuuliza swali. Unajua kwa mradi mmoja yenye Ruto amelaunch na ninakuuliza, wewe hujui?
Kama gani?
Kaa kando basi kama hujui. Kaa kando basi kama hujui. Kaa kando tukufunze.
Kuondoa Linda Mama.
Kaa kando tukufunze.
Na watu wenye mnalia Linda Mama muna mabibi bwana.
Umeona watu wa upinzani, kitu ya kwanza ajenda hawana. Ya pili ni kupinga pinga tu kila kitu pasipo na sababu, pasipo na ushahidi. Hawana ushahidi. Na mimi ninasema Bwana Ruto, endelea kufanya kazi. Hii kazi yenye unafanya bwana, hii mabarabara yenye unatengeneza, tumeona SGR ume launch mabarabara. Bwana Ruto, endelea kufanya kazi bwana. Hii watu ya upinzani hawana chochote, ni maneno tu, ni mdomo tu ndio wako nayo. Bwana, sisi tunataka Ruto ufanye kazi, na nikiangalia 2027 hii kitu unachukua rahisi sana, kwa sababu nikiangalia watu wa upinzani yenyewe kiukweli wamekosa hata agenda. Hii kitu unachukua tu mapema. Two term movement.
Ile kitu mimi nataka niseme, mimi kwanza naitwa Billy.
Mimi ndio mtu mzuri peke yake. Mtu anahepa kamera.
Na kuna watu nimekuwa nikisikia wanaongelea uchaguzi ya mbele, wanasema ati Ruto,
Hapo tu sawa bwana.
we tulieni. Unajua mimi ni Mkikuyu,
Sawa,
mimi ni Mkikuyu, tuko na shida ya ero na ara. Sasa hiyo muelewe. Sasa huko mbele huko si ati hii serikali ilichukua. Number 1, MCA wote wa area mzima walikuwa wanafanya kampeni ya huyo jamaa wa UDA. Number 2, tulikuwako na wabunge wote wa area mzima. Number 3, tulikuwa na ma CS wote wa area mzima wa serikali walikuwa huko.
Number 4.
Number 4, tulikuwa na deputy president huko.
Haitwangi hivyo, anaitwa
Soprano. Sawa.
fireman.
Number 5, tulikuwa na goons ilikuwa imejazwa huko.
Pesa.
Number 6, police station yote ya area mzima ilikuwa imemwagwa huko.
Pesa, pesa, pesa.
Number 6, milioni ni number 6 ama number 7?
Number 7.
Number 7, milioni 600 ilikuwa imemwagwa huko. Alafu kitu ya kushangaza, wanapiga mdomo hapa usiku na mchana ati walishinda uchaguzi ya Mbeere, na wanajua tu hata ile kula walishinda nayo ilikuwa 600 votes. Wale watu wajue ni 600 votes, sio 600,000, sio 6 million, ilikuwa ni 600.
Nyamaza wewe
Na mumetumia milioni 600 na mmeweka machineries yote ya serikali huko, mmemwaga kila mtu huko hivyo, na plus na transportation zenye mnatumia. So ile kitu mimi nataka niseme, hakuna kushinda, walishinda. Kama wanajiamini sana, waweke hizo machineries zote za serikali kando.
Serikali kando.
Tulia. Mweke hiyo machineries yote ya kando, mkuje tupambane kwa ground one on one, mundu kumundu.
Sasa nakwambia niweke kando.
Tuelewane tu, muache kuleta magoons, muache kuleta polisi, muache kupea deputy president kazi mingi, anakuja kukampeni kwa ground na ni kiketi ya mbunge anakampenia. That was nonsense.
Na MCR
Hiyo ilikuwa nonsense kwangu. Asanteni sana. Naitwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, na ninawakilisha kama mtu wa pande ile ingine. Mimi kile kitu nataka niseme ni ya kwamba hakuna kazi imefanyika kwa hii serikali. Na hiyo mimi ninajua. Hii watu wenye wanaimbanga hapa two term hapa ni watu tunajua wanaenda hapa hivi kwa county wanapigwa shilingi 50, shilingi 70, wanapewa shilingi 1000, wanagawana watu 100, wanapata shilingi 29. Hiyo ndio watu wanakuja wakipewa shilingi 1000, watu 1000 wanagawana 29 bob, 29 bob kila mtu, wanakuja hapo wanaanza kuimba two term. So sisi sio matumbo crats na we know our ground. Tunajua mahali tumesimamia ground yetu. Hakuna kazi imefanyika. Kama kuna kazi imefanyika, mnaongelea mambo na affordable housing. Wachukue mtu mmoja hapo wa two term, hata wasichukue wa one term.
Wape.
Wachukue mtu mmoja wa two term, wapeleke kwa hiyo affordable housing, tukuweko hata na representative mmoja kutoka hapa mwenye anapiga mdomo two term na ako kwa hiyo manyumba ya serikali.
Waweza kusaidia hapo mpaka chini.
Lakini hakuna hata mmoja ako kwa manyumba ya serikali. Ni shilingi 29, shilingi 30 inafanya wanakuja hapo wanashinda wakiimba hapa two term, two term. Na hiyo hatuwezi kubali. Ile kitu tunasema sisi ni one term mpaka wakati tutaona maneno ina move kwa vijana huku chini, kwa mama wa mboga na mahasla. Hapo ndio tutajua hii serikali inafanya kazi. Lakini you cannot lie to us that hii serikali ni ya mama mboga, hustlers na watu wengine hapo, na you are doing nothing to protect them. Hawa vijana hapa hivi hakuna kazi wako nayo. Kazi yenye mnataka kuwapatia, mnawapatia kazi ya mjengo. Watu wamesoma wako na madegree. Mtu ako na degree aende afanye kazi ya mjengo. Look for other opportunities, sio hizo za mjengo. Asanteni.
Wananchi power. Kwa majina mimi naitwa Zadok Junior. Na langu ni hili. Wengi wamekuja hapa wanasema two term, one term. Katiba ya Kenya sijaona mahali imeandikwa two term ama one term. Hakuna mahali. Angalia section 2A ya katiba ya Kenya. Hiyo amendment yote imekuja. Hakuna mahali imeandikwa two term or one term.
katiba ya Kenya
Hiyo utoe. Katiba ya Kenya inasema kuna miaka 5 ya kwanza, awamu ya kwanza. Ikiisha kama umefanya kazi vizuri, rekodi ifuatiliwe, upewe awamu ya pili. Sasa mnandi mwenzangu kuja kusema hapa ati mrengo ya two term hakuna kwa katiba ya Kenya. Hiyo utoe kwa mdomo wako. Tunafuata rekodi ya mtu. William Ruto, hata mimi nilivote William Ruto kura kwa miaka 5 yenye aliniomba. Kuna watu hapa wanasema William Ruto wanampea kura second term, first term hawakumpea. Wanasema William Ruto amefanya kazi. Kazi gani amefanya? Hii ni kitu anakuja kumention. Kama hii SGR anatangaza inatoka huku Malaba, inatoka huku Nakuru iende mpaka Malaba. Hiyo ni ametaja tu. Kwani mumeona ikifanya kazi? Umeona? Pili, nataka niulize William Ruto na wandani wake, mmoja akiwa Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa kawi Kenya hii. Anadanganya Wakenya ya kwamba Kenya iko na mafuta ya kutosha. Juzi tu hapa saa hii nimesikia iko watu wanaenda kwa petrol station na vibuyu kuweka mafuta ya stock.
hata leo
Sasa amefunza mpaka Opiyo Wandayi kuongea uongo. Unaona? Na ukiona watu ambao wanaimba two term hapa ni watu wakora. Ni watu wajanja. Ni ukweli, nawaambia ukweli. Ni watu wakora. Hata naambia bibi yake anaenda kazi na aendi, anakuja kudanganya hapa na anaenda kwa mwanamke mwingine huko kando. Naongea tu ukweli. Ni waongo. Ukiona Wandayi anaongea uongo, usilaumu Wandayi, laumu Ruto. Na mtu huyo mwenye anakuja kusema hapa two term, hata mwenye amekuwa hapa. Nikimwangalia vizuri sana, 2022 akupigia William Ruto kura. Na saa hii ni surety gani ya William Ruto anaamini Mjaluo atampia kura yenye hakupea Raila Amolo Odinga? Uhuru alipambana na Raila, akabeba Raila kama mtoto kwa mgongo, akatembeza mlima Kenya mzima. Tuliona hata alikuja mpaka hapa. Kwani hukuona Raila hapa? Mtu alikuwa mweusi kama makaa, mkumuona hapa? Alikuwa hapa. 700,000 ya kura ya Mjaluo hapa chini ikalala kwa nyumba. Yaani Uhuru alikuwa ametoboa mtungi Umeweka mtungi kwa tapu ina maji inamwagika na chini umetoboa maji. Hiyo ndio ilikuwa kura ya Raila. Tunaweka milioni 1 kutoka mlima inakuja ndani na 700,000 inatoka ikienda na chini. Sasa mlikuwa mna expect nini? Mimi nafunza watu wa two term adabu ya kwamba sio mbali, tarehe 10 kutoka saa hii, tarehe 10 mwezi wa 4, mwezi wa 8 next year itakuwa Jumanne. Sio mbali, sio mbali, tutakutana tu hapa tuone kama utasema two term. Tutakutana tu hapa hapa. Na msiende na msipande na Ugenya, msiende, mkae tu hapa. Mkae tu hapa. Mkae tu hapa. Msiende.
Ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Sasa naenda kwa mambo ya Raphael Tuju. Kwa kweli nimeona mambo yenye imefanyika hapo, hiyo mambo si mzuri, kwa sababu ndio alichukua loan na hiyo loan yenye alichukua inafaa alipe, lakini sasa wakati anasema alipe, naona hiyo interest inaendelea kuongezeka. So ninauliza hii watu wenye walimpatia hii loan, hiyo itakuwa ni ungwana kweli? Jambo la pili, ninaona mambo ya Raphael Tuju imeingizwa tena mambo ya watu ya upinzani. Rais anasema sijui upinzani iko nyuma yake. Ni nani yako nyuma yake? Mtu kama Kalonzo, ukiangalia Kalonzo huyo ni lawyer. Hao watu wengine wote ni maloya. Lakini sasa huwezi sema ati huyo mtu ati labda ni upinzani imeingilia pale. Mambo ya Raphael Tuju na siasa ni tofauti. So tafadhali tuwe na heshima. Alafu kuja ukiangalia mtu kama Eugene, mara mingi naona watu wanasema ni pachola. Huyu mtu kwani Eugene ameitisha mtu amletee bibi? Na kama wewe unataka kuwa bibi ya Eugene si uende. Hakuna haja kuongelea mwenzako ati oh huyu mtu ni pachola. Yeye hajakuitisha bibi. Mambo ya shamba anasema ndugu yake sijui alimwachia shamba sijui anakodesha. Hiyo shamba kwani ulikuwa unataka uachiwe wewe? Yeye ndiye aliachiwa na hiyo ni mali yake. So hakuna haja ya kuingilia vitu kama hiyo. Kama ni siasa tuende kwa siasa tafadhali.
Wako tutatumia hawa. Kwa hivyo zi point. Point ni kuwa Wamuthende alishinda. Hata kama iligharimu pesa, iligharimu maisha ya mtu, Wamuthende alishinda. Tukiendelea kitu kingine yenye jamaa yangu amesema kuwa kura yenye ilipigwa kule Mbeere ama Malava haikuwa ya William Ruto, ilikuwa ya Ndakwa ama Wamuthende. Nitasema hivi, at what point inafikanga mahali unajua huyu rais amepoteza, ni unpopular kwa ground ama ni popular. Vitu kama hivi ndio huwa zinafanya unajua huyu mtu ni popular ama unpopular. Unasikia? Nikikuja kwa jambo la pili, hiyo kura yenye ilikuwa hizo maby election zote zilikuwa kwanza zile ya Malava na Mbeere North, ilikuwa inakuwa kuwa itakuwa funzo kwa William Ruto kujua kuwa umaarufu yake watu hawamutaki. Ukikuja ukae chini watu kuwa walipuruvia watu kulingana na vile upinzani iliweke story kuwa hii ni story ya upinzani na serikali, inamaanisha serikali ilishinda kulingana na vile kulikuwa. So mimi naona hapa mtu kitu yenye ni popular ni upinzani, ni unpopular ni upinzani, kwa sababu hawa hawana pesa. Kitu ya kwanza, Jumelia hapa hawakuwa na pesa Mbeere North ya campaign, hawana pesa. Kitu ya pili, hawana watu. Sasa hao watu watakushinda namna gani? Hawana goons, watakushinda namna gani? Na kura Kenya yetu najua fujo hutumika, pesa hutumika, na hata saa zingine wizi inatumika. Ile kitu mimi nataka kuambia ndugu zangu, na isikuwe ya kuchekesha. Wewe hata IEBC chairman mwenye umeleta pale ni sisi tumeku. Sasa mnataka tu nijinyonge na microphone. IEBC chairman mwenye umeletewa pale, mwenye ataamua chenye unasema ama mwenye atakutangaza ni huyu huyu mtu amechagua, mnasema Kasongo. Polisi wenye watachunga hiyo polling station ni huyu huyu tu Kasongo, ndiye atakuwa ameambia Murkomen peleka mahali fulani, kuwe hivi kuwe hivi kuwe hivi kuwe hivi. Cha tatu, huyu William Ruto mwenyewe ndiye ana contest. Huyu William Ruto ndiye ana contest against nyinyi, na yeye ndiye anachagua kila kitu yenye itafanyika pale. Tell me, pesa hauna, goons hauna, hauna hata polisi mwenye za convince moja. Tell me vile utakuja kushinda hii urais, hii uchaguzi kweli? Hata kweli wapinzani wangu mko na kazi ngumu, mimi nawahurumia nyinyi. Kuja uelezee kwa moja mbili tatu.